Nimeona si vyema kuondoka bila kuja kumuona mama shughuli ambaye ndo aliandaa usiku wa keki. Shughuli ambayo ilikuwa ina mambo mengi, manake shughuli mara ya kwanza imefanywa, lakini mara ya pili ikabidi watu warudie, na kwa bahati nzuri tunaye MC ambaye aliweza kuiongoza hiyo shughuli yenyewe. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitazungumza naye. Baadhi ya watu ambao walilalamika kwamba kuna madaftari yaliandikwa katika ile kutengeneza sare, sijui kuuza sare, sijui vijora, watu watakuwa waandikwe, madaftari yalikuwa matatu, lakini utaratibu wa upangaji wa hayo madaftari ili watu waweze kuitwa kula keki ulikuwa ni mbovu, wengine wakaondoka na hela, kwa hiyo mpaka mkaamua kufanya mara ya pili. Kwanza, habari yako?
Nzuri.
Mambo vipi za siku?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Nzuri tu. Kwa majina naitwa Cool Feti au Fatuma Idi.
Fatuma, uliandaa usiku wa keki kwa sababu zipi? Ulikuwa umeolewa shoga yangu au ilikuwa kuwaje?
Mimi hapa tangu nizaliwe sije kufanya shughuli. Na shughuli yangu hii ilikuwa ni ya kwanza. Kwa sababu nanua sare kwa watu sana, nikalizua la kulizua kwamba na birthday yangu. Nilivyoandaa birthday yangu kweli watu wakanitika, wakanunua vijora si chini ya 400. Baada ya kununua vijora chini ya 400, nikawa sasa utaratibu wa kupata chakula ili watu wafurahi kila mtu. Nikawa sasa hapa ngoja mtu tumwandika kwenye daftari, tukishamwandika kija kula keki anagawa chakula chake kabisa. Sasa utaratibu ule muda uko tayari ushakwenda.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Mimi binafsi nimeingia saa 6.
Kwa nini umeingia saa 6? Maanake ndo hayo ambayo wanasema watu mnaandaa shughuli, alafu baadaye ya kufika mapema muda ambao umepangwa mnaingia saa 6 muda wa serikali.
Kwa sababu
Hii inakuwaje?
Mimi hapa nimeingia saa 6 kwa sababu mimi nilikuwa na bouncer. Mabouncer wangu wamefika pale ni saa 2.
Wanakulinda?
Wamenilinda ndio. Nilikuwa na bouncer watano. Wale wengine niliwaruhusu kabaki wawili. Kwa nilikuwa nawasiliana naye, jamani, watu wameshajaa kwenye holi ukumbi wa vijana. Hawajajaa bado saa 3. Saa 4 nimepiga tena bado hawajajaa. Saa 5 bado hawajajaa vizuri ndo wanaingia.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuingia mpaka watu wajae.
Kwa sababu shughuli si watu. Mimi nikiingia pale nikutana nani? Nikutana na majamvi. Kwa maana nimeweka pale kwa sababu nikutana na watu. Watu hawajajaa. Kwa hiyo siwezi kuingia bila watu nini? Bila watu kujaa. Walivyojaa saa 6 ndo nikaingia. Kwa hiyo nilivyoingia utaratibu kaenda kama kawaida. Kwa hiyo watu walilaumu kwamba mimi nilichelewa, walimlaumu MC. Kwa kweli shughuli haikosi vikwazo. MC hasilaumiwe wala mimi silaumiwe kwa sababu watu hawajaingia kwenye holi mapema. Kwa hiyo mimi hapa nasubiria watu nini waingie, mimi niingie. Na MC na ule muda tuko watu 400 ulimshinda vile vile. Atamuita nani? Atamwacha nani? Kachanganyikiwa. Kwa hiyo kilichofanya watu waongo wakaondoka, sababu mtu ananiona niko pale. Kama ulikuwa una hela keki si unipelekee 10,000 yako. Kwa paka umeondoka kwa nini? Uko hutaki wala hauna nia ya kufanyaje ya kula keki. Sasa yule mtu asipate kisingizio, ndio nikaandaa shughuli ya pili ya usiku wa keki. Na kweli nilivyoandaa usiku wa keki watu walikuja. Walionitaka walikuja, wasiotaka nini, walioambizana kwamba usiende usiende hawajaja. Lakini walionitaka nimewaona. Kwa hiyo nashukuru tu waliokuja vile vile, watu wangu nimewaona, na mimi jambo lao wanialike kama kawaida nitaenda. Sema wasokula keki kwa jambo langu, sale wamekata keki wajala. Basi na la kwangu vile vile sale nitakata keki wasinite. Walionunua sare na wakala keki, basi kwao nitakata sare nitakula keki. Utaratibu wa chakula ulienda vizuri tu. Ulienda vizuri kwa upande wangu mimi. Yaani utaratibu ulikuwa hivi: uitwe kwenye keki, ule keki ukachukue chakula. Lakini watu walichokuwa wamekifanya kwenye keki hajaenda, kwenye chakula ameenda kuchukua viwili viwili vitatu vitatu.
Kwani
Yaani mtu huyo huyo mmoja keki hajala kaenda kubeba vyakula viwili vitatu. Kwa hiyo mwanangu alikuwa amesamia mwanangu mmoja anaitwa Mwanaisha Tata. Yeye alikuwa ameenda sahihi tu. Sasa kutokana na watu wanakuwa wengi sana kwenye meza yake. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa wanamtishia, basi anafanya kumpa tu chakula nenda, ibadi kuepusha ugomvi. Lakini swala la chakula upande wangu mimi niliweka kutokana na watu wangu na nilizidisha vyakula zaidi ya 100. Si unanielewa? Zaidi ya 100 nilizidisha vyakula. Sasa upande wa kugawa hakuna makosa. Upande wa watu ambao watakuwa utajwe jina ukale kiki ndio tatizo. Jina hajaitwa lakini kwenye chakula amefika, wanabeba viwili viwili vitatu vitatu.
Haya, lakini mbali na hapo tuko na MC ambaye aliongoza shughuli hiyo, kwa sababu sasa hivi tunaona ma MC imekuwa kama na wao pia ni tatizo katika shughuli za watu.
Hawachezi nyimbo mpaka wapewe pesa. Lakini mbali na hapo unakuta watu ni wengi, shughuli ndio kama hivyo, umeshasikia mwenyewe dada hapo amezungumza. Sasa hebu tuambie kaka, utatuambia jina lako, unaitwa nani na hii shughuli ilikuwa kuwaje? Kwa nini watu walikuwa wanalalamika? Utaratibu haukuwa mzuri, inaelekea kwamba mlizidiwa na watu mpaka mkashindwa kuiongoza shughuli. Kwa uzoefu wako wa UMC,
Kwa majina naitwa MC Tolu Mashushu, ndio jina langu. Nizungumzie shughuli ya dadangu Kurufeti ambayo ilifanyika pale vijana ukumbini, lakini nilikuwepo mimi mwanzo hadi mwisho wa shughuli. Utaratibu uliotumika ni utaratibu wa kawaida wa shughuli zote ambazo zinafanyika, ni utaratibu wa kawaida mno sana. Ila tu uswahili ndio uliozidi. Uswahili ndio umezidi, kwa maana utaratibu dada yetu Kurufeti inafahamika. Shughuli zote huwa anakwenda, si kwamba hana kazi, hana mume, anakaa kwenye shughuli mpaka kuchee kabisa, inajulikana. Leo hii Kurufeti amechelewa kwenye shughuli kuingia katika ukumbi. Sio mbaya, hata kwenye mashughuli yao pia hao wengine huwa wanachelewa. Ndio utaratibu wa shughuli zetu za Moscow, hadi saa 5 saa 6 watu ndio wanaingia ukumbini. Na Kurufeti ameingia muda huo, sio mbaya, ndio muda wa shughuli zote ambazo tunafanya siku zote. Sasa wale watu walioshindwa kuvuta subra kufika pale na kusubiria yale maokoto yao kuja nayo, kuja kumbandika kwenye kula keki ki Nigeria pale, kuja kula keki kimjini mjini, wameshindwa kuvumilia kwa kuhofia muda. Wao ndio wana hila. Wao ndio wana hila. Wameshindwa kuvumilia kusubiri jina lao liitwe pale mbele waende kula keki. Wamefanya pupuru papara, wametoka moja kwa moja nyuma, wameenda kuchukua vyakula na kuanza kuondoka. Hiyo ndio shida yao watu wa Moscow. Si kwamba eti labda wamechelewa, si kuchelewa, wenyewe wana hila zao tu makusudi. Na hii nadhani ni dhamira dhahiri kabisa. Walikusudia kabisa dada yetu siku hiyo waondoke na pesa zao. Lakini pia shughuli ilirudiwa tena. Na shughuli ilirudiwa.
walikuja
Na shughuli baada ya kurudiwa ndipo MC mimi nikafanya kazi, na mimi ndio nilikuwepo kwenye shughuli. Kwa kweli watu walijitokeza. Walijitokeza wengi tu. Walijitokeza, lakini si kwa ukubwa hure ambao tuliokusudia, kwa sababu walioondoka siku ya shughuli ya kwanza ni wengi kuliko waliokuja shughuli ya pili.
Kuliko walokuja shughuli ya pili.
Hiyo naizungumzia. Walioondoka ni wengi shughuli ya kwanza kuliko waliokuja shughuli ya pili.
Shughuli ya pili.
Lakini mimi kama MC siku hiyo shughuli hiyo ya pili nikasema dada yangu hii lazima apate pesa, hiyo isiwe, nitachezesha ki Nigeria, tutafufua makaburi, hata ambao hawajawahi kula keki watakula keki, hata watu ambao vifaranga ambao viko chini havijawahi kula keki vitakula keki. Kwa siku hiyo nilitumia juhudi juu chini ili mradi kwamba kila mtu apate kula keki. Tulijitahidi kwa kweli, pamoja wengine hawakujitokeza, lakini waliokuwepo walikula keki kimjini mjini, kila mtu alienjoy. Shughuli ilikuwa nzuri, watu walicheza mziki, tuliburudika na situmai mpaka chai, wenyewe chai tunasemaga ni asubuhi. Kwa upe kabisa. Tumekaa hapa tumeburudika na mziki wetu na dada, shughuli inaenda nzuri tu, ila wababaifu hawakosekani sehemu zote, ni hivyo tu.
Hii mibandiko inakuwaje kwa MC? Maana yake ndio shughuli zenu siku hizi. Mtu anatoa pesa na kugharamia, unalipwa, lakini bado pale pale MC unataka pia upewe mbandiko. Usipopewa mbandiko, kama mtu atakuja kutunza, mnamwambia tunaenda muda, tunaenda muda, tunaenda muda. Yaani mnaangalia wale watu wanawapa mibandiko. Wewe kama MC hii inakuwaje?
Huu ni utaratibu kila MC mwenyewe anajiwekea, ni utaratibu wake. Kila MC mwenyewe amejiwekea hivyo. Nikizungumza kwa upande wangu mimi sasa, mimi kwangu mimi hiyo siweki sana kipaumbele, kwa sababu na imani kila MC analipwa. Kila MC analipwa pesa, anapatana na mwenye shughuli analipwa kiasi chake. Kile cha kubandikwa inakuwa tu itokee, lakini si kumlazimisha mtu akubandike. Umeona, kawaida ni kawaida sana kwamba mtu anapokuja pale mbele ni kumsifia. Ma MC kazi yetu sisi ni kusifia. Tunakupamba, tunakupamba kama tunakupamba vizuri tu. Ili mradi kwamba wewe nini ushawishike, utoe maokoto tupe, lakini si kukulazimisha utupe. Ukijisikia utatoa, usipojisikia unakula keki yako ki Nigeria, unaweka mzigo wako, unaenda kukaa. Hiyo ndio kawaida.
Na kumekuwa na mambo mengi sasa hivi kwenye mashughuli, maana tunaona ma MC huko kwenye mitandao watu wanapigana kwenye hizi shughuli zenu. Sijajua ni nini ambacho huwa kinatokea, aidha ni kwamba huwa mnachochea yale mabifu mpaka watu wanapigana. Tumeshashuhudia kwenye mitandao shughuli nyingi tu sasa hivi watu wanavua na mawigi, na kuna MC ambaye ndo anaongoza shughuli. Sasa wewe kama MC mnaongoza ongozaje kwa niaba ya ma MC wenzako mpaka masuala kama haya yanatokea, watu wanadhalilishana kwenye mitandao, watu wanaenda pale, mtu anatamba kutoka pale karusha ngumi kafanyaje? Sasa inakuwa ni shughuli ya watu kwenda kupigana ama ni shughuli ya mtu husika ambaye anakwenda pale kufurahi na majirani wenzie? Hii iko vipi?
Hii ni shughuli inaandaliwa na mwenye jambo lake. Waalikwa wanaoalikwa wale wanakuja watu haina tofauti.
Na mara nyingi sisi tunaitwa Waswahili ndio tunaalikwa kwenye shughuli hiyo. Na Waswahili tunafahamiana vizuri.
Majirani.
Tunajuana majirani. Tunafahamiana tabia zetu, wanafahamiana huko Uswahilini wanapoishi wenyewe. Kila mtu anakuja pale na kisasi chake. Huenda wale wanaokuja pale kwenye shughuli, kila mtu tayari wenzangu na mimi wakina mama washachukuriana huko. Tayari washatambiana ma Facebook. Hao mwenzangu na mimi haongei kutokana na shoga fulani, haongei na shoga fulani. Umeona? Sasa hii yote inatokana na nini? Na hilo. Kwa maana hiyo sasa visasi vyao wakija pale kwenye shughuli ya mtu, zile nyimbo zile za DJ anavyopiga zile mipasho, kidongo kinamkereketa mwafurani. Sasa anaona kama anaambiwa yeye. Na kweli sometime hao Waswahili tunawarika, ashajua kabisa mtu fulani mimi siongei naye vizuri. Ile nyimbo inavyopigwa, shuti kidole anaenda anamrenga yeye. We ndugu yangu, sisi binadamu tuna moyo, wewe unaweza kuvumilia? Utavumilia mara kwanza, utavumilia mara pili, mara ya tatu ndugu yangu utakurupuka. Utakurupuka, utavokurupuka, utavoendea hapo hapo. Kama wigi utalivua, kama mwenzangu kama kijora chenyewe tutakivuta, haya mambo yenyewe itakuwa hadharani. Kwa maana ndio hivyo, hiyo inapelekea moja kwa moja mabifu kwanza yanatokea mtaani, wakina mama wenyewe wanaochukuriana, kuto kuongea, haidha wamezurumiana. Na hasa kina mama kwenye mikopo yetu sometimes mtu hajachangiwa, tayari ushasema vibaya kwenye marejesho huko, ushazungusha ongelewa vibaya, mambo yanaenda sasa. Na mara nyingi Uswahilini neno linatoka kwa fulani linaenda kwa fulani, ndio ubaya unapoanza kusagaa. Sometimes hata huyo mtu mwingine ubaya hajaufanya, lakini mtu anamrisha ubaya huyo. Lakini huyo mtu anarusha ubaya, akisharusha ubaya tayari yule tayari anamchukia yule. Akishamchukia anakutana kwenye jambo, mwisho wa siku sasa inatokea shoti namna hiyo, namna hiyo kurfeti. Inatoka shoti na shoti juu ya shoti, mwisho wake mambo yanaharibika. Mwisho wa siku kwenye shughuli ya mtu sasa gurudumu linaharibika, shughuli sasa mambo yanakuwa lelelele. Haya, kila mtu sawa anamvamia wewe na MC sasa baada ya kuendesha shughuli inabidi sasa tuanze kuangalia namna gani ule ugomvi kwanza uta stop ili shughuli iendelee. Maana huwezi kuendesha shughuli kipindi huko maugomvi watu wanavyoona mawigi huko. Itakuwa sasa sio shughuli sasa, kwa ni vita. Kwanza mambo yaisha wa ugomvi, mambo mengine yaendelee. Ndio hivyo tu.
Na lakini pia kuna wahusika ambao walikuwepo kwenye shughuli hiyo, manake hawakuwa peke yake, manake hili jambo kidogo limekuwa kubwa, tukasema hata hatuwezekani, majirani hatuna jambo dogo na hatuna kazi mbovu. Shoga yangu, hebu niambie hii shughuli ilikuwa kuwaje? Ni kweli watu waliondoka na vyakula na sasa niambie hii ilikuwaje?
Kwa kweli, yani kwa shughuli kwanza ilikuwa pambe. Umeona ndugu mtangazaji. Alafu shughuli ilikuwa nzuri. Umeona? Swala la kuondoka na chakula, mimi nasema watu wa Moscow yani wanaanzia mambo ya Kiswahili. Lakini utaratibu ulikuwa mzuri tu. Mimi mwenyewe mmoja hapo keki nimekula na chakula nimepewa, yani bila mvurugano. Lakini watu wa Moscow wanaila sana kwenye masuala ya chakula. Sio, umenielewa mtangazaji?
Nimekuelewa shoga yangu.
Ina maana mtu mimi nishachukua chakula. Maana mimi nilikuwepo mwanzo, nikashuhudia mpaka mwisho wa tukio. Yule bibi alikuwa anachukua, anatoa kadi, anampa mtu chakula. Ushanielewa? Anabeba kadi anampa mtu chakula. Sasa kwa mfano mimi hapa kwa Kulfeti nishachukua kadi tatu. Mfano nimechukua vijola vitatu kwa Kulfeti, kanipa kadi hizi tatu. Na shoga yangu ajaja. Na shoga yangu ajaja. Ninachofanya mimi sasa zile kadi tatu nakuja natoa moja, napewa chakula. Naenda kumpa mtu ananishikia. Mimi kwa macho yangu nimewaona. Nampa mtu ananishikia. Nakuja hapa natoa kadi nyingine, naenda kumpa mtu ananishikia. Natoa kadi nyingine. Sasa yule pesa kwa sababu alikuwa kazongwa na watu, kwa hiyo ni vigumu kumlenga kama huyu kashachukua. Umeona eh? Lakini utaratibu ulikuwa ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Lakini watu wa Moscow jamani, ni wavurugaji wa shughuli za watu dada yangu. Lakini utaratibu ni ulikuwa mzuri. Mimi mwenyewe mmoja wapo nilikuwepo, nilitoa kadi nikapewa chakula changu vizuri. Lakini watu wa Moscow wanaila na ni wavurugaji wa shughuli za watu, watu wa Moscow sana kwenye masuala ya hapa mama mlo. Upo. Watu wanarudia mara nne kutokana na kadi mpaka mara mwisho akasemaje stop. Sitaki kadi. Wengine wanamfuata kabisa huku nyuma wanamzonga kabisa. Dadangu atenge kwa wewe usingeweza. Yaani wanamzonga kabisa, wanamsukumiza kabisa. Hivyo imagine anatoaje chakula? Na ndio maana akawa hata kumuona ni kumpa nimpe huyu labda huyu nishampa nimpe huyu. Imeshindikana. Umeona? Hilo ndo tatizo. Lakini shughuli ilikuwa nzuri, utaratibu ulikuwa mzuri, lakini sisi wenyewe watu wa Moscow ndio tunataka kuharibu ile shughuli kwenye ya Kulfeti kwenye masuala ya chakula.
Haya, wewe ulikuwa kwenye shughuli.
Nilikuwa mwanzo mwisho.
Kitu gani kilitokea kwenye shughuli hiyo? Shughuli ya kwanza na shughuli ya pili pia ulikuwepo?
Mimi nilikuwa shughuli ya kwanza na shughuli ya pili pia nilikuwa mwanzo mwisho.
Ehe. Haya.
Utaratibu ulikuwaje?
Yaani kwa binafsi, mimi binafsi labda nilikuwa nataka kuongelea kwa sababu shughuli ya Fatuma ilikuwa na kamati. Mimi kwa muone, kwani kwa jinsi nilivyoiona ile shughuli, hata wanakamati pia walisababisha kuhusu sehemu ya chakula iharibike.
Ndiyo, kivipi?
Kwa sababu wanakamati walikuwa wengi, tuliwaona pale mbele zaidi ya 20. Lakini kwenye chakula alikuwa mwanakamati mmoja tu niliomuona ambaye Mwanaisha Tata. Sasa kama wenzetu wanatuona huko tunavyohojiwa, mnavyoziunda kamati zenu basi mfanye nyinyi ndio wana kamati, msimamie sehemu ya chakula. Na kama wangesimamia wote watu 20 basi nadhani hili swala la chakula lisingeharibika, ila kwa sababu walimwachia mtu mmoja. Kwa hiyo tujifunze, kama ni kamati basi tufanye kazi za kamati. Hayo tu, sina mengi.
Dada amefunga vizuri. Shughuli nyingi sasa hivi zinaharibika kwa sababu utaratibu kidogo unakuwa ni tofauti. Watu wanaandaa jambo lao hivi na watu wakishaingia linakuwa hivi, watu wanatoa pesa jamani, watu wananunua vijora, watu wanapoteza muda wao, mtu anaenda saluni. Lakini mwisho wa siku kamati kama kamati inabidi mfanye kazi yenu, MC afanye kazi yake, DJ afanye kazi yake. Na mboni yetu ya leo basi imeishia hapa. Mimi sina la ziada, endelea kusikiliza na kuangalia Crown Media kupitia YouTube Live, lakini pia usisahau kusubscribe vile vile ukawa mwanafamilia wetu ukapitia kwenye page zetu 92.1 Crown FM. Jirani ndo kila kitu, tunakupa kile kitu ambacho roho inapenda, tunakupa kile kitu ambacho wewe unataka sisi tukupe, na sisi hatuna mbambamba, bampa tu bampa, yani mpaka kieleweke. Mimi naitwa Umi Suleiman. Shukrani sana kwa mtu ambaye ameweza kusababisha mimi nikawa hivi nilivyo, ni Baraka. Lakini mbali na hapo na timu nzima ya production. Wakati mwingine tena mimi nasema tumewasha.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.